Hofu ya kuwa na maumbile madogo ni moja kati ya changamoto ambayo inachangia kwa kiwango kikubwa sana wanaume wengi kupoteza nguvu za kiume. Mwanaume anaweza akaangukia kwenye hii hali, labda alishawahi kukutana na mwanamke ambaye akamwambia kwamba wewe una maumbile madogo directly, au wanaume wengine huwa wanaangukia kwenye hii hali baada ya kuwa amekutana na zile video za utupu, au ni mwanaume ambaye ameathirika na masturbation kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo yale maumbile ambayo anakuwa anayaona kwenye video za utupu, anakuwa anafikiria ni kwamba ni maumbile ambayo anatakiwa kuwa nayo yeye, tofauti na pale anakuwa na maumbile madogo. Sasa wanaume wakishafika huku huwa wengi wanaangukia kwenye masturbation, ni kwamba anakuwa anaogopa kushiriki tendo kwa hofu ya kwamba ataonekana na maumbile madogo na hatamridhisha mwanamke, hivyo anaona ni bora kufanya masturbation. Wengine wanaingia na hofu kubwa kabisa, anakuwa ana avoid kufanya masturbation na ana avoid kabisa sexual contact, hawezi akaingia kwenye mahusiano moja kwa moja. Hawa wanakuwa ni wanaume ambao wameathirika kisaikolojia. Huyu mwanaume kila anapojaribu kwenda kuingia kushiriki tendo, akienda kushiriki tendo, basi yale mawazo na ule uoga huo unamfanya ashindwe kuperform vizuri. Atafika kileleni mapema, atashindwa kusimamisha uume vizuri, atashindwa kumridhisha mwanamke, na anavyokuwa anakutana na action kama hizi na matukio kama haya, basi nguvu zake za kiume ndo zinazidi kuporomoka, saikolojia yake inazidi kuathirika. Huyu ni mwanaume ambaye bila msaada wa kisaikolojia hawezi kupona. Kumpa zile dawa za kuongeza nguvu za kiume, kumpa zile dawa za kuongeza maumbile haziwezi kumsaidia mpaka atakapopata msaada wa kisaikolojia ambao utatambua lile tatizo lake na kuweza kulisolve. Wewe ni mwanaume ambaye pengine umeathirika, unayo changamoto ya kupungukiwa nguvu za kiume. Mwanzo ulikuwa vizuri, lakini kuna changamoto zimetokea hapa katikati, unaanza kujiona nguvu zako za kiume zinapungua. Chukua namba za simu hapo tuwasiliane ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, tiba mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.